Mwanza kuja kushangilia game ngapi? Mbili. Yaani ya tatu ilikuwa ya Simba. Game ya Yanga ya kimataifa, ya Simba ya kimataifa na hii ya Simba ya Azam. Kwa sababu nilikuwa najua game nzuri na Azam anaweza akashinda, lakini bahati imeangukia amepata sare. Ila mimi nimefurahi kwa kutoa draw Simba. Mpaka leo mashabiki wa Simba wanasema wao taifa kubwa wanashangilia sare. Haijawahi kutokea.
Shangilia sare.
Wanashangilia sare.
Umesikia wapi?
Si wanashangilia.
Mbona sisikii?
Tulikuwa tumekaa kwenye majukwaa dada. Mimi nimecheza mwanzo mwisho, mimi ni mshabiki wa Yanga.
Wamerukaruka, wamerukaruka, wamerukaruka.
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Ngoja sema.
Nimecheza mwanzo mwisho. Simba ilipofunga goli, mpira ulipoisha waliruka namna hii.
Wamerukaruka.
Sawa?
Wameruka wale wakashangilia.
Wakashangilia. Lakini mimi nasemaje? Sisi timu yetu, mimi ni mwananchi, ila Azam ni marafiki zetu, ndugu zetu. Sisi tunashukuru game imeisha salama. Azam amedraw, amepata pointi 1 na Simba tumemwacha pointi ngapi?
Pointi 8 sasa, pointi 8, pointi 8.
5. Kesho tukishinda tunamwacha 8.
8, 8, 8, tunashinda kesho.
Sisi tuna kiporo. Sawa? Sisi ni mashabiki wa mkopo wa Azam.
Tunashinda. Twende sasa. Tumetoka mbali.
Yeah.
Huyu katoka Mwanza, mimi nimetoka Misasi.
Yeah.
Twende, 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 twende.
Ngoja kidogo. Unasema?
Kitu gani kimekufurahisha?
Nimefurahishwa baada ya Azam kutoa draw, baada ya Simba kutoa draw na Azam.
Ndani ya pitch kabla ya dakika 90.
Kabla dakika 90 niliwaambia nje hapo na nilipinga na mtu. Nimeweka 50,000 yangu kwamba Azam anachukua anashinda, na yeye akaweka 50 kama Simba akishinda achukue 100,000. Lakini bahati kuwa yao haikuwa yetu wote zote. Tumetoa zote, tumeenda kuchukua hela zetu kwa mtangazaji. Tuliweka kwa mtangazaji. Kwa hiyo sisi mimi nimefurahi Simba leo kushangilia draw. Sijawahi kuona.
Una uhakika na nyie zinazofuata mnatoboa?
Wale wauza wakusanya ushuru hawezi kufanya chochote sisi. Sisi ni wananchi, tutaona kesho. Pale kuna Profesa Tonabi, kuna Engineer Hersi Said, kuna msemaji anaitwa Ali Kamwe.
Hao wanawapa nini yani?
Yanga. Yanga anatupa raha. Ukiwa nyumbani wanakupa raha, ukiwa sebuleni wanakupa raha, ukiwa wapi wanakupa, hata kwa mpenzi wako wanakupa raha.
Nani anakupa raha hivyo?
Yanga oh, JSM huyo.
Anakupaje?
Yaani unaposhinda Yanga, mimi nakuwa na raha. Kwa sababu JSM wekeza mzigo na mzigo kwa unafanya kazi. Uwekezaji umekuwa mzuri. Rais tunaye. Timu gani yenye rais kijana kama Yanga? Wana marais wa mkopo wanaita rais wa hiari wa kupewa. Kuna rais wa kupewa? Kule uwanja wa Bunju kule kuna rais wa kupewa kule.
Anaitwa nani jina lake? Mbona sijamwona?
Sio kutaja mtu jina lake hapa. Wewe lakini mjua kwa ndugu zetu kule. Yupo.
Kwa mnawaambiaje ndugu zenu?
Tunawaambia ndugu zetu kwamba kipindi chao cha kutawala kimeshapita. Wasubiri, tukishachoka tutawaambia jamani na nyinyi endeleeni.
Wanaelekea kimataifa dhidi ya Vipers kwa mwendo huu unaona vipi huu?
Kwa Simba wanaenda kutia aibu taifa. Wanakwenda kulitia aibu taifa.
Kocha si anaijua ile timu Vipers.
Vipers wengi walikuwa wanasema Manzoki wa kwao. Sasa kesho wanakushana Vipers wamweke Manzoki sasa. Sio mweke Manzoki sasa asaidie. Lakini kwa Vipers hawatoboi. Mimi mwenyewe nakata tiketi na kwenda Uganda. Kwenda kuangalia wanachokifanya.
Tena unaenda Uganda kufanya nini?
Nitaenda kuwashangilia, si ndugu zangu?
Kuwashangilia.
Kwa support.
Wewe una lako unafuata.
Eh?
Wewe kuna jambo unalifuata.
Hapana. Unajua unapokula kichapo ndugu yako, adui yako anapokula kichapo, muombee aendelee kuchapwa hivyo hivyo.
Ili wewe ufaidike.
Ili wewe ufurahi.
Na nyie safari yenu.
Tuje kama mzalendo na washauri nini Simba kipa boreshe ili
Simba ana uzalendo babu, mimi siwezi kuonyesha uzalendo kwa sababu hata nyumbani kwangu mke wangu mimi au ndugu yako yote sio Simba, haiwezi kuisema vizuri Yanga, lazima aseme vibaya. Kwa hiyo mimi ni mzalendo kwa sababu zipi?
Nyie sio maadui ila ni watani pekee.
Sisi sio adui, lakini mambo ya mpira tu haya.
Msaidie mtani wako kipi
Tutamsaidia nini? Na kati yeye mwenyewe hawezi kujisaidia. Mtu hawezi kujisaidia, utamsaidiaje?
Kwa hamna msaada kwa Simba.
Hatuna msaada na yeye, acheze game zake, kabla ashinde mechi zake.
Wapigwe. Arudi kesho huyu. Huyu rudi kesho, arudi huyu.
Mtakutana naye tena dabi.
Nani yeye? Tunamsubiri sana, walisogeza mbele. Tunamsubiri sana, sisi tuko hapa hapa. Tunamsubiri huyo kesi, huyo Simba. Tunamtaka hata leo, hata kesho aje.
Jamani kesho mumtafute huyu.
Kama anaweza.
Mimi natoa ushauri.
Huyo Simba kama anataka kesho aje.
Kesho mumtafute huyu.
Aje hata kesho.
Huyo Simba hata kesho atie timu uwanjani.
Nasemaje huyu kesho mumtafute huyu.
Unakumbuka mtangazaji?
Dada.
Simba alishakutoa timu uwanjani hapa.
Dada huyu kesho mumtafute huyu.
Akakimbia Simba hapa. Unakumbuka?
Mimi natoa ushauri hapa.
Akakimbia kimbia, ujanja ujanja, mwisho wa siku alivyokuja akapigwa.
Kesho mumtafute huyu.
Unakumbuka?
Shukrani sana, kila la heri.
Mungu awabariki. Mimi naitwa Mjomba kutoka Mwanza, nimetoka Mwanza kwa ajili ya hapa.
Asante.
Mkae vizuri viongozi wote, mkae vizuri viongozi wote. Tunahitaji muwe lenu liwe moja, tujenge Simba yetu kwa umoja. La sivyo tunaendelea kupotea na tutapotea.
Bwana, je, unadhani kutoelewana kwa viongozi ndio sababu wenyewe kupata matokeo mabaya?
Tutapotea kabisa. Viongozi wako wameparaganyika, viongozi wameparaganyika, viongozi wa juu wameparaganyika. Sisi ndio maana tunasema kwamba kufa kiongozi wetu, kufa kiongozi wetu ndio kumetufanya sisi mpaka sasa hivi kuparaganyika. Aliyokufa yule Aspop, aliyokufa yule.
Angekuwepo yule Azibob, sasa hivi mambo angekuwa ni mazuri, ila kwa sababu yule bwana amekufa, Mungu amrehemu. Ni kiongozi ambaye ni mtu ambaye tulikuwa tunamkubali sana. Waambieni kabisa, kocha asipangiwe, kocha apange kikosi chake, kocha asipangiwe. Tunasema sisi Fili ni mzima. Umeona bwana, kwa nini unatupangia John Bocco kila siku? Unatupangia John Bocco huyo huyo. John Bocco hakuletei matokeo, lakini wewe bado unampanga. Shinikizo la viongozi mlio wa juu, acheni majungu. Acheni majungu kumsababisha kocha awe mbaya. Kocha sio mbaya, ila tunataka sisi mwacheni apange kikosi chake. Kocha sio mbaya, mwacheni apange kikosi.
Bwana, kutokea juu inaarifiwa kwa kocha amepewa mechi tatu, ikimaanisha mechi ya Azam, mechi ya Vipers Kampala pamoja na mechi ya Vipers hapa kwa Mkapa. Endapo asiposhinda mechi zote huenda akafukuzwa. Wewe unadhani ni sahihi?
Sio sahihi. Sisi tunasema kwa mafanzi sio sahihi. Tunavyosema hivi, sisi tunachohitaji ni matokeo, sawa. Mgunda na kocha wake, Mgunda kama ni kocha msaidizi akae vizuri, waongee vizuri, asisababishe yule mtu afukuzwe, asisababishe mwenzake aondoke. Yeye pia Mgunda sisi tunamhitaji kwenye ile timu, wae kitu kimoja na kocha, wae kitu kimoja, afanye jambo lao liwe moja. Ila mkishayumba nyinyi viongozi ambao tunawategemea nyinyi, hata wachezaji watayumba. Kila wakipiga mpira uendi, kila wakipiga pasi haziendi. Nyinyi mnapoparaganyuka nyinyi, kila kitu kinaparaganyuka. Mnapokuwa nyinyi wamoja na timu inakuwa wamoja, wanafanya vizuri, pasi zinaenda kwa mlengwa na kila kitu kinaenda kwa mlengwa. Ila mnapoparaganyuka nyinyi, jueni kwamba mnaparaganyuka, mnaparaganyisha Simba, mashabiki, mnaparaganyisha pia pamoja na wachezaji walioko uwanjani.
Bwana, pengine mliongea mwisho mkamaliza juu ya Kibu Dennis. Leo hii ndio anarejesha alama moja Msimbazi. Unakizungumzaje kiwango chake?
Na mimi nasema kwamba ni kweli kafanya vizuri, ila Kibu Dennis kacheleweshwa kuingia, ila tungepata alau hata magoli mawili. Kachelewesha kufanya sabu. Sabu mnapofanya kuchelewesha ndio mnachelewesha magoli. Sasa dakika za mwisho tunapata goli. Dakika imefungwa ya sekunde tunafungwa sisi goli. Dakika ya sekunde. Leo hii mnachelewesha kuingiza mahesabu. Ingiza mahesabu mapema ili tuweze kufanya jambo mapema. Sasa wewe unafanya dakika zimeshaenda mwisho, wewe ndio unaingiza ma player waweze kurejesha goli. Wangerejesha mapema na wangeongeza mapema.
Mnadhani kwa matokeo haya Azam FC ni bora kuliko Simba?
Hapana, Simba atabaki kuwa bora, ndio maana tuko klabu bingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Timu imara sana, watafurahi hapa karibuni, hii wiki inayokuja hii watafurahi sana hapa mashabiki wa Azam Football Club. Kuna vitu vingi vinakuja ndani ya timu yetu. Kikubwa ni subra, subra ni ibada na wenye kusubiri wako karibu na Mwenyezi Mungu. Singida tusiwazungumzie kwa sababu kwanza sio timu yetu na ni watu ambao kuja kwenye ligi msimu huu wanapambana na wao kutengeneza njia yao. Sisi tayari ni jina kubwa kujilinganisha na Big Star kama timu miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri na walitufunga mchezo wa mwisho ambao tulienda away. Kwa hiyo it doesn't change that. Mimi nafikiri Singida tuweke pending, waendelee kusubiri huko chini.
Hujatupa picha leo linaitwaje hili?
Hii leo imekuwa bahati mbaya wamesawazisha, lakini kuna pigo moja linaitwa shu shu shwa, ndio ilikuwa wanakutana nalo, but unfortunately mganga wao kafanya kazi nzuri sana.
Ibwe, tulizoea kuona goalkeeper namba 1 ni na.